Wana FABIDIGO TV, ili ni tangazo kabla ya habari. Sikiliza tangazo hili. Ni mtaalamu Ken Jaja Garden kutoka Kimara au kutoka Mbezi, Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam, anawatangazia kazi zake hizo ni waterfall stone decoration na garden designing. Ni mtaalamu, unaweza kupata namba yake kwenye hilo tangazo, lakini pia usiweze uweza kusubscribe, kulike na comment. Oi, oi, oi. Yes, wana FABIDIGO TV, leo ni siku nyingine tena ambayo tunaangalia usajili na tetesi zote za usajili, lakini tukiegemea sana kwa mchezaji Fiston Mayele ambaye alikuwa ni mchezaji mfungaji bora katika kombe la shirikisho Afrika la mwaka huu pale Yanga ilipofika fainali na kupigwa na kushindwa kuchukua kombe, lakini yeye akawa na magoli 7, pia akiwa mfungaji bora katika kombe la NBC akigongana na Saido Ntibazonkiza wa Simba Sport Club. Nyota yake iliwaka msimu huu. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na comment, na ndo FABIDIGO. Habari hii ni kuhusiana na Fiston Mayele kwamba amesaini mkataba katika klabu hipi, katika Yanga Sport Club au timu nyingine ya Afrika. Ni tetesi ambazo tumeamua tuongee pale ambapo watu wengi wakitupa maoni, wakitoa makomenti, yani kwamba wanauliza maswali kwamba Fiston Mayele atakuwa anachezea timu gani katika msimu ujao. FABIDIGO TV tukiwa tunawajibu kwamba kandarasi ya Fiston Mayele amekuwa njia panda, maana haieleweki kwamba yupo kwenye klabu gani mpaka sasa, maana Yanga wamemfuata mara nyingi kwamba umuongezee mkataba, lakini Fiston Mayele akigoma na akiangalia kwanza maslahi yake kwamba anataka apandishiwe mshahara. Sasa timu ya Yanga Sport Club imemfuata mara nyingi sana, mara nyingi sana Fiston Mayele ili aongezewe mkataba, lakini bado Fiston Mayele anaonekana bado ana msimamo wake wa kutaka mkataba mzuri wenye pesa nyingi, mshahara mwingi. Sasa Fiston Mayele alikuwa anasemwa sana kwamba anaelekea kwenye klabu nyingi za Afrika Kusini ikiwemo klabu ya Kaizer Chiefs na Mamelodi Sundowns. Zote hizo zilitaka kandarasi, yani zilitaka mchezaji huyo ili aweze kusaini na aweze kufanya naye kazi, lakini mwisho wa siku inaonekana kwamba ni klabu nyingi ambazo zinamhitaji chini ya kapeti, kwamba Fiston Mayele alikuwa sana anahitaji aende Afrika Kusini pale angejua kwamba Nabi anaenda kusaini kule kwa Kaizer Chiefs, lakini baada ya Kaizer Chiefs kumpiga chini Mayele, huyu kocha Nabi, sasa huyu Fiston Mayele aeleweki ni wapi anapoenda mpaka sasa. FABIDIGO TV tukiwa tunafuatilia kwamba Fiston Mayele atasaini wapi. Ni mambo mazuri ambayo hataki kukata tamaa, kwa sababu dirisha la usajili lina siku 5 tangu ifunguliwe, lakini bado Fiston Mayele anawasumbua Yanga, ila Yanga wakihitaji sana huduma ya Fiston Mayele, viongozi wa Yanga, lakini sasa wanajifikiria, je, tumpandishie mshahara Fiston Mayele milioni 60, je wenzake watachukua mishahara mingapi? Hiyo ndo itakuwa ni kupanda sana kwa uchumi kwa Yanga. Huwezi kupandisha uchumi kwa staili hiyo, maana utaleta wanasema economic depression, yani kudidimia kwa uchumi. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Hii ndio njia panda ya Fiston Mayele, atachezea wapi dirisha au msimu ujao. Wana FABIDIGO TV, ili ni tangazo kabla ya habari. Sikiliza tangazo hili. Ni mtaalamu Ken Jaja Garden kutoka Kimara au kutoka Mbezi, Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam, anawatangazia kazi zake hizo ni waterfall stone decoration na garden designing. Ni mtaalamu, unaweza kupata namba yake kwenye hilo tangazo, lakini pia usiweze uweza kusubscribe, kulike na comment.